Wenyeji wa kijiji cha Kabati katika eneo la Kandara, kaunti ya Murang'a, waliachwa vinywa wazi. Kisa na maana kioja cha mama huyu.
Mtoto wangu naona
Kioja kilichomwacha mumewe akisononeka, mtoto huyu akiwekwa kati kati ya kisa hicho.
Akaniambia huyu mtoto huyu bwanake amekopa loan kwa bank na anakunywa pombe sana, na zenye pesa nakunywa wanakunywa na brother yake. Sasa akaniambia hizo pesa nataka mwenye anaweza kuniitisha hizo pesa.
Na hapo mama huyu anadaiwa kufanya njama ya kumteka nyara mwanawe.
Wakakuja na kijana mwingine nyuma yake. Sasa huyo wakati walikuwa wanasema wanataka elfu nini shilingi 500,000, walikuwa wanaongea nini wakiwa hapo kwa shamba pahali naishi hapo.
akapiga huyo, akapiga tena, akaniambia si unisaidie kama wewe sasa nitakusaidia na uko wapi? Sijui mahali niko, nimefungiwa mahali na mtoto sijui mahali yako.
Mumewe aliamua kuwasilisha habari kwa polisi.
Kwa niambia tupatie 500,000. Kaambia mimi hata shilingi 10, hata kama ni 10,000 mimi sina. Ile mimi kazi nafanya, mimi nafanya kazi ya broker ya shilingi napatiwa shilingi nini 5,000, 3,000. Kwa hivyo kaniambia simu yake ya pili kupigia tutakuambia mahali moja ile utaenda. Nikamwambia sawa.
Ilipoonekana kuwa mumewe amekuwa mbanifu, akaambiwa hivi.
Akaniambia wacha kuongea hivyo kwa sababu wewe ndio tutarudia.
Mama mwenyewe anasisitiza kuwa hakupanga njama hiyo na ilikuwa ni kisa cha kweli. Inasemekana kuwa jamaa mwenyewe ana ploti zake kadhaa na alikuwa amepata mkopo ambao mama alitaka kujinufaisha, akihofia kuwa mumewe atamaliza pesa bila yeye kuonja chochote. Mahakama imempa mama huyo faini ya shilingi 200,000 na mdhamini wa kiasi hicho. Kesi yake itatajwa tarehe 22 mwezi huu. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.